Mpenzi mtazamaji, unataka kujua hapa ni wapi? Hapa ni Mahenge na hapa niliposimama mimi ni kijiji cha Epako. Unataka kujua nimekuja kufanya nini? Huu ni mgodi wa Ruby International ambapo yanazalishwa madini ya aina ya spino. Utakubaliana na mimi, spino ni moja ya madini ya kimkakati saizi kwa upande wa serikali, ambapo thamani yake ni kubwa na serikali imeweka madini haya ni kama ya kimkakati na soko lake ni kubwa. Sasa ili ujue soko lake ni kubwa kiasi gani, kazi yako ni kubaki na mimi kwenye DM News TZ ili niweze kukuletea moja kwa moja. Wataalamu wenyewe watatupitisha, watatueleza umuhimu wa madini haya, uthamani wa madini haya, lakini pia na shughuli zake zinazofanyika, lakini ajira zikoje kwenye kampuni hii, namna gani serikali ya wilaya hii ya Ulanga na halmashauri ya mji wa Mahenge unavyofaidika uwepo wa madini haya. Sasa endelea kubaki na mimi, nitakuletea matangazo haya moja kwa moja ndani ya kampuni hii ya Ruby International. Baki na mimi.
Kazi yetu tumeanza muda mrefu, tuna kwenye hii migodi ya spino miaka kama 10. Si kama vile watu wanadhani kwamba spino imeanza hivi karibuni. Spino imeanza mimi nikiwa mdogo sana, kwa sababu yale maeneo ambayo umeona tunapita mgodini ni pale tulikuwa tunatembea kwa miguu kutoka mjini mpaka mgodini. Kipindi hicho watu wanaanza kuchimba kidogo kidogo. Kwa hiyo spino haijaanza leo, labda ni vile tu watu walikuwa hawajui kama kuna madini yanaitwa spino. Kwa hiyo sasa hivi imeingia kwenye soko, ni kwamba yameonekana kama ni madini ambayo yana demand kubwa sokoni kutokana na uhafifu wa upatikanaji wake. Kama ambavyo mmepita kwenye migodi mmeona kwamba uchimbaji wake ni mgumu kidogo na gharama za uendeshaji ni kubwa, kwa hiyo hata upatikanaji wake sio rahisi, lakini pia ni yana gharama kubwa zaidi kuliko madini mengine. Haina maana kwamba kuliko madini yote, hapana, kuliko madini mengine. Madini ya spinel demand yake ni kubwa kwenye duniani, kwenye soko la dunia, na niseme tu kwamba spino tuseme inachimbwa kwenye nchi tatu, inachimbwa Burma, inachimbwa Vietnam, lakini inachimbwa na Tanzania. Lakini wazalishaji wakubwa ni Tanzania. Na especially huwezi kusema Tanzania zaidi ya maeneo ambayo umetoka, na unaona kuna wachimbaji wengi wengi, japo sisi tunachimba kwa ukubwa zaidi, lakini kuna watu wengine ambao wanachimba. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, lakini supply yetu ni ndogo, kwa maana kwamba demand ni kubwa, lakini sasa madini yaliyopo hayatoshelezi kwenye soko la dunia. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa kwa sababu mimi nimeshiriki maonyesho ya Thailand, nimeshiriki maonyesho ya Hong Kong, lakini nimeshiriki maonyesho pia ya China. Lengo kubwa la kupenetrate kwenda kwenye soko la dunia, lengo ni kuhakikisha kwamba madini yetu yanapanda thamani zaidi ya vile ambavyo tunauza yakiwa loko, kwa sababu kama ambavyo mmeona mmepita mgodini ni kwamba gharama za uendeshaji kila siku zinaongezeka. Mafuta mwaka jana tulikuwa tunanunua shilingi 2,300, leo mafuta yanaenda kwenye shilingi 3,500. Sasa hatuwezi kila siku tunaona dini la saizi ya gramu moja tunauza milioni, mafuta yamepanda bado tuuze milioni, manake hatuwezi kuafford kuendelea kufanya ile kazi. Kwa hiyo ni lazima tupandishe madini yetu thamani ili tuweze kuafford kufanya ile kazi. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, soko linahitaji spino na sisi ni wazalishaji wakubwa, ukizingatia Ruby International ndio wazalishaji wakubwa, lakini Tanzania ndio wazalishaji wakubwa. Natumia neno Tanzania kwa sababu ndio lengo letu kuitangaza Tanzania. Hatuwezi kuitaja Ruby International peke yake bila kuiacha Tanzania. Madini yanapatikana Tanzania, lakini Ruby International kazi yake ni kuhakikisha kwamba tunaitangaza spino kwenye soko la dunia. Kwanza serikali kupitia sekta zote, mawasiliano, nishati, madini, yani wajue kwamba wanaposimama waziri pale bungeni na kusema kwamba tunachangia pato la taifa kwa asilimia kadhaa, maana yake pia sisi tunafanya hiyo kazi kubwa. Sisi sasa ndo wachangiaji wenyewe, sio sekta ya madini. Sekta ya madini ni sisi na sisi ndo tunafanya ile kazi. Kwa hiyo kuwepo na mawasiliano kati ya hizi sekta ambazo wanahakikisha sisi wanatuprovide vitu ambavyo vitatufanya sisi tuwekeze kwa urahisi zaidi. Tukipata faida kubwa zaidi, ina maana tutalipa kodi zaidi. Tukipata faida kidogo, maana yake kodi tutalipa kidogo. Tukipata mawasiliano, hatutapata shida ya kuagiza vitu na vitu vingine kuja mgodini kwa haraka. Tukipata umeme wa kutosha, hatutakuwa na shida ya kununua dizeli kwa wingi kwa sababu umeme unatusaidia. Lakini tukipata barabara nzuri, tukipata yani hivyo vitu ambavyo wanaamini zile service ambazo sisi tunatakiwa kuzipata kama watu wengine. Kwa mfano pale mimi mgodini nina watu Wanaweza wakafika 800 au wakaribia 800. Imagine mtu akijikata, inabidi tuwashe gari kumpeleka kwenye hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya iko karibu kilomita 11, 12. Kwenda na kurudi ni kilomita 22. Kwanza unapiga mahesabu ya gari yenyewe, vipuri vinaisha. Unapiga mahesabu mafuta yanaisha, lakini kuna mtu unamlipa mshahara kwa ajili ya kazi hiyo hiyo. Hatuna hospitali nzuri. Wanakuja kuwekeza watu, wana ajira za kudumu zitakuwa si chini ya 1000 na zile za vibarua zitakuwa si chini ya 3000. Hao watu tunawa provide vipi kuhusu hospitali? Kwa sababu hata mimi mwenyewe sasa hivi nahangaika nipate hospitali ya wilaya, haitoshi, iliyopo haitoshi hata kuhudumia wananchi wangu. Watakapoongezeka wale wengine wataenda kutibiwa wapi? Tutaonekana pia hatuko sawa kichwani. Umemleta mwekezaji na umeshindwa kumhudumia hata afya, kwamba akiumwa aende akatibiwe sehemu nyingine. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambazo ni changamoto ambazo tunakutana nazo. Hizi wizara zinatakiwa ziwe na mawasiliano. Ukishaleta mwekezaji, Wizara ya Madini, waziri, unatakiwa wapate uhakika kwamba tuna hospitali ya kuwa provide hawa wawekezaji wetu, tuna barabara nzuri, tuna yani vitu kama hivi tu. Kwa hiyo ndio hizo changamoto ambazo ningependa pia serikali wazifanyie kazi. Mama Samia Suluhu Hassan, sisi tumuahidi kama waheshimiwa wabunge, lakini pia wawekezaji wazawa kwenye nchi hii, kwa kushirikiana na mawaziri ambao wamewateua, tutahakikisha tunamsaidia kuhakikisha tunaisogeza sekta ya madini pale ambako tunahitaji ifike. Na nitoe rai kwa watendaji wa Wizara ya Madini pamoja na waziri, lakini pia na watu wa maliasili, tushirikiane kwa sababu hizi sekta kwa jinsi ambacho kitu ambacho nimekisema, tunataka kuunganisha utalii kutoka sekta ya madini na maliasili viwe ni kitu kimoja. Kwa hiyo sekta ya madini pia ichangie pato kutokana na utalii wa migodini. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu amefanya kazi yake kubwa sana, na naamini ameona jambo kwa Mheshimiwa Mavunde, ndio maana amemsogeza yuko pale. Lakini pia nimpongeze sana katibu wa wizara, naye yuko vizuri sana, na niwashauri tu waendelee kupambana kwa pamoja. Tunaamini kwamba sekta itaenda kukua kwa kiasi kikubwa ikifika mwaka 2030. Kama ambavyo mimi naona najitahidi kuitangaza nchi hii, kuisaidia nchi, lakini tunawashauri na wengine ambao wanafanya, basi tusaidie kuitangaza nchi yetu. Tuhakikishe kwamba madini yetu yanapanda bei, tulipe kodi, tuache kukwepesha madini kwa sababu tunadhoofisha uchumi wa nchi yetu.
Kwa namna ambavyo wawekezaji wengi sasa hivi na namna wageni wengi wanavyokuja kutembelea kutaka kuja kujua aina hii ya madini na yanavyopatikana, yanapopatikana na namna yanavyochimbwa, ni madini ambayo kusema kweli yanaonyesha yana thamani sana.
Kama mnavyoona shughuli zinaendelea kule chini. Taratibu zetu za uchimbaji huu, hii tunaita ni open cast mining, open cast excavation. Hii ni tofauti na ile ya wenzetu kama wa Mererani, kwa maana wanayoita ni underground mining. Hii ni open cast mining. Hapa tunajihusisha na uchimbaji wa madini ya aina moja tu, kwa maana ya spinel. Ndio tunayapataje? Kuyapata madini haya, cha kwanza tunafanya utaratibu wa kuchoronga. Sisi tunatumia blasting. Blasting kwa maana tunachoronga miamba, tukichoronga miamba tunatumia vilipuzi. Baada ya kulipua sisi tunaita kusearch. Maana wachimbaji wanahangaika, wanafanya shughuli kwa kupiga nyundo yale majabali katika kutafuta spinel ilipo. Baada ya hapo, kama hakuna ile miamba, baada ya kuvunjwa vunjwa katika vipande vidogo vidogo, baada ya kupata madini au kukosa, tunatupa, unakuwa ni waste product, kwa maana ni uchafu. Nafikiri hizo au utaratibu hizo ndizo shughuli kubwa za madini zinazoendelea za uchimbaji katika migodi yetu. Uchimbaji wa dhahabu na tanzanite ni tofauti. Kwanza nimetanguliza kusema huu ni uchimbaji wa tunaita open cast, ni uchimbaji kwa maana ya wazi, tofauti na ule wa underground. Kwa maana ya mfumo wa madini haya ya spinel ndio yanataka hivi kulingana na njia zake za madini na miamba ilivyokaa kiutaalamu. Na kwa maana hiyo hatuna haja ya mfumo wa kuchimba wa underground kulingana na njia za madini. Ndio maana mnaona tunachimba kwa mfumo kama wa korongo. Ili korongo maana yake ni nini? Tukiangalia ili korongo na uchimbaji kama mtaro au kama mfereji, mkiangalia ni mfumo wa njia za madini zilivyopita kwenye miamba hii. Ndio maana tunafuata kutoka juu kule mnavyoona kushuka mpaka inaenda mpaka bonde. Na ili korongo lote au ili bonde linatembea na madini kwenda mpaka mbuga huko mpaka kusini. Ndio mfumo wa bonde, lakini madini yanaenda yakibadilika.
Kuna sehemu tutaenda tutakutana na blue spinel, kuna sehemu tunaita purple, kwenda na maili zaidi huko. Aina ya madini ya spinel ni mekundu. Spinel, ukisema spinel maana yake inaendana na ruby, lakini ruby specification za ruby na spinel zinatofautiana kidogo. Kwa maana ya hardness ya ruby na spinel ni utofauti wake huko kwa sababu ya rangi, uzito na ujazo wa rangi jinsi ilivyo katika madini ya spinel. Ndio tunachotofautisha kwenye madini ya spinel na ruby. Bahati nzuri madini yetu tunayoyachimba hapa hatutumii kemikali sisi. Hatutumii kemikali. Ndio maana yako safe kwa usalama hata katika mazingira ya kawaida tu.
Eneo lenyewe ambapo madini hayo yalitoka ni hapa. Hapa ni Mahenge, kijiji cha Epako ndani ya kata ya Nawenga. Usisahau hilo. Mwekezaji mkubwa ambaye ameinvest, ametupa hela kwenye maeneo haya kama unavyoona, na ameweza kuajiri vijana wengi wa Kitanzania na hasa kutoka kwenye ukanda huu. Ajira yao kubwa imetoka hapa na kipato chao ambacho wanaweza kuendesha familia zao kinatoka hapa. Sasa mimi kazi yangu leo ilikuwa ni kukuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka ndani ya halmashauri ya mji huu wa Mahenge. Lakini bado tunakupitisha kuona uwekezaji mbalimbali kwenye sekta hii ya madini. Lakini kwa sasa niite afisa masoko na nyuma ya kamera Prosper Rutayuga. Hadi wakati ujao.